Baada ya watu kumsingizia sana Harmonize, yani nyie msimuone Harmonize yupo na msichana mpya, msimuone yupo na bebe mpya, basi mmeshaanza kumtolea maneno, oh yule anatoka na Harmonize na vitu kama hivyo hapo. Kama unakumbuka video ya Wote ilipotoka, Harmonize alikuwa na Feza Kessy na drama zilikuwa nyingi mitandaoni mpaka Feza Kessy akaanza kujiita Feza Konde na vitu kama hivyo hapo. Watu wakasema Harmonize na Feza Kessy wapo pamoja, basi Harmonize ametoka kwa Kajala sasa hivi amehamia kwa Feza Kessy na vitu kama hivyo hapo. Lakini baada ya siku kupita tukaona kimya, yani tukawa tumefumbwa macho kama hivyo. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story aliweka wazi kuhusiana na mahusiano yake siku ya leo. Tena kusoma ambacho Harmonize alikiandika alafu tuishi hapa. Ameandika wasikuone na kidem tu hivi, mnajua niliyopitia, don't worry, soon itapata, mtamjua. I love love, upendo na nafasi kubwa sana kwenye kichwa changu, ndio maana napenda watu kuliko pesa. Unaweza hisi mjinga mjinga fulani hivi. For now I am single, I just wanna take my time, inshallah. Akiwa na maana kwamba Harmonize kwa sasa hivi yuko single. Jamani, mwache kumsingizia kwamba anatoka na wasichana wengine. Msimuone Harmonize amesimama na mwanamke, msimuone amepiga picha na mwanamke basi mnasema kwamba anatoka naye. Ndio anapodai yeye. Sasa hivi ameweka wazi kwamba yuko single na akiwa na mahusiano basi ataweka wazi, kwa sababu yeye mwenyewe anapenda mahusiano, anapenda mapenzi. Mario anakuambia anapenda mapenzi. Kwa hiyo sasa hivi tujue kwamba Harmonize he is single, na mtu yoyote ama bebe yoyote ambaye unajiona ina uwezo kukaa kwa Harmonize, anzeni kuzama DM kwa sababu anaweza akawa anapokea maombi yenu. Mimi naitwa Lisike, Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio. Hakikisha muungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, turn on notification ili wa kwanza kupata habari ninapokuletea kupitia channel yetu hii hapa. Hakikisha pia umeungana na mimi kwa kusubscribe, kwa kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV, na mimi natumia Lisike, ukinifollow utakometisha kinoma noma.